Karibisha tena Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi unaweza kujiunga nasi kwa kugusa kitufe chekundu hapo chini ili tuende sawa. Leo bwana tumekuja kufanyia review nyingine, yani ku unbox na kufanya review ya mic hii hapa inaitwa K9 au K9 Mini Wireless Lavalier Microphone. Sasa hivi kila kona ukipita unakuta walio wengi watumiaji wa simu wengi wanatumia hii hapa. Kuna K, yani nadhani zinaanzia K1 na kuendelea. Sawa, K1, K9, K ngapi, K10, mimi ninayo hii hapa K9. So hii ni wireless, hii ni wireless mic. Sasa hivi ndo habari ya mjini, wireless mic. Kila kona ukipita unakuta mtu ana hii hapa. Na hapa wamekuandikia kwamba ni live show, interview, vlog, short video. Kwa hiyo unafanya kwenye live show, interview na vlog, short video. Yani video fupi fupi vile, sijui unajirekodi, unaimba, sijui una nini. Hii hapa mic inafanya kazi vizuri sana. So na hizi ziko za namna mbili tofauti. Ipo ambayo ni ya mic moja, zipo ambazo ni za mic mbili, na pia ziko ambazo zinakuja zina plug mbili ya type C na plug ya iPhone. So iko hivyo. Sasa subiri na sisi tufungue hii tuone ndani kuna nini. Okay. Hii ndio mic yetu na hivi ndio jinsi ilivyo ndani, kwamba tufungue kimoja kimoja. Tuanze hapa kabla tujaigusa mic zenyewe. Sorry. Okay. Humu kumbe ni waya tu kwenye hichi kiboksi, kuna waya tu hapa wa kuchaji ambao ni type C, na mic zenyewe ni mic mbili. Kama nilivyokuambia, zipo ambazo ni za mic mbili na zipo ambazo ni za mic moja. Hii hapa ni transmitter, hii ndo transmitter. Sasa hii ndo utaplug kwenye simu. Sawa, utachomeka kwenye simu na ikiwaka, kwa hiyo utakuja pia hii hapa utawasha hizi mic na pia na kisha utaanza kufanya kazi. So kwa hiyo hapa ni vipi ili ifanye kazi? Hivi ili ifanye kazi ni simple sana. Simple, simple sana. Ni kwamba utachomeka hii hapa kwenye simu yako ambayo ni ya type C. Alafu kwa bahati nzuri hii hapa kwa baadhi ya simu ni plug and play. Kwa hiyo utachomeka, alafu utaanza, utakuja pia hapa, sorry, utakuja hapa utawasha. Kuna kitufe hiki hapa, hiki. Utawasha hii. Ukiwasha hii itawaka ukijani. Hii hapa imewaka kijani. Sijui unaona? Yes. Huku inawaka kijani. Hapo unaona inapiga hivi kwa sababu hii haijakonektiwa kwenye simu. Kwa hiyo hii ikikonektiwa kwenye simu unakuta kwamba hii inawaka nyekundu hapa. Kuna taa inawaka jekundu. Na hii taa jekundu pia kama halijaunganishwa na mic unakuta na yenyewe inafanya hivyo hivyo, inafanya hivi. Kwa hiyo vikishaunganishwa vyote viwili, hii hapa inasimama na hii hapa inasimama. Kwa hiyo zote zinaacha kufanya hivi, zinakaa tu, mwanga unawaka tu mara moja. Kwa hiyo hadi hapo huku mwanga ukikaa mara moja, ukikaa umewaka tu kijani bila kufanya hivi, basi ujue imesha connectiwa na huyu. Huyu naye pia mwanga unawaka ni mwekundu, kwa hiyo na yenyewe pia utasimama. Kwa hiyo hadi hapo itakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo utakachokifanya ni kufungua tu application yako, mfano labda YouTube live, Instagram live, labda sijui WhatsApp, sasa sijui TikTok, sijui nini, na moja kwa moja utaanza kurekodi kwa kutumia mic hii. Na mimi nimependa kwa sababu ziko mbili, inawezekana labda nikawa namfanyia mtu interview, yeye anavaa ya kwake na mimi navaa ya kwangu, kisha tunaanza sasa kusimulia, tunaanza kupiga story, zikaenda zikarudi, ikaja vile ikaja vile, oh sijui nini na nini, sawa ya, inakuwa hivyo kwamba sijui ikaenda ikarudi ikaja ikanini, kushoto kulia. Na najaribu kuangalia user menu.
To microphone. So kwenye user menu ni kwamba kwenye kikaratasi kile ambacho kinakuja ndani ya hii hapa, nadhani humu hamna karatasi, sijui kwa vile nimefungua mizigo mingi, nimeifungua yote, labda nimekiweka sehemu. Lakini kwenye maelezo pale inaonyesha unaandikiwa kwamba kwa simu ambayo sio labda mfano ambao labda sio iPhone, au kuna zile simu ambazo zimetajwa mfano iPhone, Samsung, sijui Huawei. Kwa zile ambazo sio iPhone au Samsung au Huawei au ambazo hazina uwezo wa kuplug na kuplay, ni lazima utafute, kuna setting fulani ipo kwenye simu, lazima ukaiset ile setting. So ukisha set ile setting kwenye simu yako, kwa hiyo mic ndio itafanya kazi kwa zile simu ambazo hazina uwezo huo. Lakini zile ambazo zenye uwezo ni kuplug na kuplay moja kwa moja, yani ukichomeka na inaanza kufanya kazi moja kwa moja. So iko hivyo. Nilikuwa sijakuambia hapa ni kwa niaba ya kuchaji hii hapa. Kwa hiyo unachukua ile charger, nimeiweka wapi hapa? Okay, iko humu. Yes. Kwa hiyo hii hapa utapachika hapa, alafu utaweka kwenye nini? Utaweka kwenye chaji. Kwa hiyo ukishamaliza, ikishajichaji, yani ikijaa, ndio inaanza sasa kufanya kazi, unaweza ukatembea nayo. Na hii hapa inaenda umbali wa mita 20. Kwa hiyo sauti yako ikikaa mita 20, sauti yako inachukuliwa vizuri tu bila shida yoyote. Mita 20 umbali wa kutupa hii mic, yani umbali wa kukamata sauti ni mita 20. Pia hapa kuna baadhi zinakuwa na hiki kitufe, kunakuwa na hii port ya kuchajia, na kuna baadhi hazina hii. Kwa sababu gani? Hizi ambazo ziko hivi ni kwamba unaweza kuchaji, yani huku mtu yani umechomeka kwenye simu yako, unachaji simu kwa kupitia hapa. Sawa, kwa hiyo simu yako kabla kama ikiishiwa charge, unaweza ukawa na charge huku unaendelea kurekodi. Ndio uzuri wa hizi ambazo zina hii port. Lakini zile ambazo hazina hii port hazikubali simu kuchaji wakati unaporekodi. Kwa hiyo simu inaweza ikazima ukiwa na rekodi, inazima tu moja kwa moja kwa sababu haina sehemu ya kuchajia. So kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri sana. Hii yenye nini ya kuchajia inakuwa ni nzuri sana kwa sababu una rekodi video alafu huku unaendelea kuchaji simu, inakuwa ni vizuri zaidi. Ni tofauti na ambayo ile ambayo haina nini, haina hii port. So hii ndio wireless mic ambayo ni K9. Kwa hiyo kama utakuwa na uhitaji wa hii hapa, zipo, wewe tupigie simu tu utapata ya kwako na wewe utaanza kutumia. Hii ambayo mimi narekodia ni mic ile ya lavalier. Kuna mic fulani hivi ya waya ambayo ina waya mrefu, tulikuja kuifungua hapa na kuiongelea, ndio hii ambayo mimi naitumia. Karibu sana Rabaone.